Yoyote anayelipwa mshahara na serikali leo atakuwa Kigoma, kesho Mtwara, kesho kutwa Katavi, Mtondogoo Dar es Salaam, siku zinazofuata Arusha, siku zinazofuata wapi. Ndio maana hata mkuu wa wilaya alitoka Mufindi akaenda Magu huko akaja Mbeya. Mkurugenzi wetu ametoka Dar es Salaam amekuja Mbeya. Mimi mwenyewe nimetoka Iringa nimekuja Mbeya. Waandishi wa habari mtatoka Mbeya mtaelekea mahali pengine, na nyinyi watumishi wengine wote. Kwa hiyo muda huu tunafanya uhamisho wa ndani kama ambavyo Mheshimiwa Rais alitutaka, na kiukweli ni kwamba amefarijika sana sisi kuhama haraka sana bila kutumia gharama kubwa. Tulisema angalieni eneo ambalo lazima michakato mingine yote iendelee bila kuwa na gharama kubwa. Kwa mfano, mawasiliano. Unahitaji kufanya transaction za fedha za waheshimiwa madiwani, alafu mtandao hamna. Inabidi uje mpaka eneo la Mbalizi ama uje mjini tena urudi tena na gari. Ndio maana nikasema eneo la kule Santiria ambako mlikuwa mmekupendekeza wengine bado sio rafiki sana, kwa sababu ya miundombinu ya barabara kufikika kirahisi na hasa wakati wa mvua, lakini vile vile miundombinu kwa ujumla ya mawasiliano ambayo yatasababisha baadhi ya transactions ziweze kufeli. Na mtajua kwamba ofisi zetu za kiserikali bila mitandao hatuwezi kuziendesha. Lakini tukaangalia historia nyingi ya halmashauri nyingi, angalau haziko mbali sana kutoka usawa wa barabara. Kwa hiyo tukasema ili eneo la Inyala kwa jinsi watu walivyopitia, na mimi nikaafiki kwamba linaweza likawa ni eneo zuri ambalo litatumia gharama kubwa sana. Sasa mchakato wa pili wa sasa ni kuanza kuandaa utaratibu wa kuwa na bajeti yetu ili tuanze kutengeneza jengo letu la kudumu ambalo litakuwa ni comprehensive, ambalo itakuwa ni one stop center, na kwamba huduma zingine zote zitapatikana ndani ya mfumo wa jengo moja. Kwa hiyo hilo sasa mtaanza kulijadili kwa haraka ili ikipatikana fedha ya aina yoyote basi tuanze kusimamisha jengo letu la zitasafirishwa na magari ya vyombo vya dola. Mmenielewa ndugu zangu?
Ndio.
Vyombo vya dola vina miiko yake. Hatuwezi kuanza kuchukua gari ambayo mtu hana miiko ya namna ya handling ya dola. Hata ingekuwa ni kiti, huwezi ukaelewa kile kiti ni nini. Ndio maana ukienda kwenye majeshi kiti kinaweza kawa ni bomu. Kwa hiyo vitapakiwa kwenye magari haya na vitakwenda ili vishuke salama, na huko nako vikalindwe na kazi iendelee kwa kasi kubwa na ari nzuri, kwa kauli mbiu ya maendeleo kwa watu maskini kama anavyosisitiza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbeya DC hoye! Hoye! Basi mimi niwatakie kila laheri, tuanze kupakia vitu kwenye magari ili tuweze kusafiri sasa salama, tufike tunakokwenda salama.
Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli. Ile tarehe 7 mwezi huu, mwezi wa 10, alitoa agizo kwamba zile halmashauri ambazo ziko mbali na maeneo yao ama eneo ambapo wanatakiwa wahudumie, basi halmashauri ya Mbeya ambayo imekuwa ndani ya halmashauri ya jiji la Mbeya, na kama unavyofahamu mimi na halmashauri mbili. Sasa agizo hili limekuja kwa muda mwafaka. Nikisema muda mwafaka kwa sababu moja ya kero ambayo ilikuwepo ni wananchi kutosikilizwa kero zao. Sasa halmashauri kama halmashauri ambayo inahudumia wananchi wengi zaidi ya 300,000 na ina eneo kubwa, eneo la kilomita za mraba 2432. Sasa jana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila aliitisha baraza hili baada ya kuona kwamba limechelewa kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, na mimi akaniagiza nisimamie jambo hili. Nimelisimamia kwa ukamilifu, na mnakumbuka hata jana alisema ifikapo saa 5 za usiku ndio nimeshakamilisha. Jana tumezunguka na saa 4 na dakika 22 usiku tulikuwa tumeshakamilisha ripoti, na mimi mwenyewe saa 5 kasorobo nilimfikishia, akawa ameipokea ripoti. Sasa mtekelezaji ni mkurugenzi, na kama mlivyomsikia, sasa wanaenda Inyala ambapo kuna kata, na sehemu hii wanaenda kwa muda mfupi, na mchakato wa kwenda makao makuu ama pa kudumu ni baraza lenyewe. Nirudie, makao makuu ya kudumu itakuwa ni baraza lenyewe, kwa sababu ukisoma katiba kipengele cha 145 na 146 Kinaelekeza kutakuwa na halmashauri katika majiji, katika miji, katika halmashauri. Sasa ile halmashauri ya wilaya inaenda kwa muda, na huo muda baada ya kuwa wameshakamilisha taratibu, basi wataamua wenyewe kama ni kubaki pale pale ama kwenda kwingine. Lakini agizo hili ni pamoja na kutotumia gharama, kutoingiza halmashauri kwenye gharama yote. Sasa nimeenda nimekagua yale majengo, nimeridhika yale majengo yapo tayari kwa mkurugenzi na wataalamu wake kuhamia mahali pale. Lakini pia na mimi ambaye nina halmashauri mbili, moja halmashauri jiji la Mbeya ambapo ndio jengo la mkuu wa wilaya kama mnavyoliona, na hili ndio jengo lilikuwa linatumika kuwahudumia halmashauri bila gharama yoyote. Sasa nakokwenda kule Inyala na kwenye hakuna gharama yoyote. Kwa maana hiyo sasa na mimi sasa nitakuwa na ratiba kama zifuatazo. Siku mbili ninahudumia halmashauri ya jiji la Mbeya na siku mbili nahudumia halmashauri ya wilaya ya Mbeya ambako tunahamia.